Kwa miongo kadhaa lilikuwa ni eneo la paradiso lililokuwa maarufu ambapo watu walifika kubarizi kwa siku zao za mapumziko. Eneo ambalo wa Venezuela wengi walikwenda kujivinjari na kuliwaza na bahari ya Caribbean ili walau kusahau mahangaiko ya maisha kila siku ya jiji. Kila weekend, mamia ya wakazi wa jiji kuu la Caracas walikwenda mashariki mwa barabara kuu ambayo wakati huo ilikuwa moja ya barabara zenye shughuli nyingi nchini humo kusaka jua na raha. Katika eneo la Barlovento, jimbo lililopo kaskazini mwa Venezuela, lililojaa vivutio vya utalii kama vile majumba ya kifahari na fukwe za kuvutia. Nyingi kati ya nyumba za kifahari ambazo wakati mmoja zilitumiwa na watalii, sasa zimetelekezwa na kubaki mahame. Fernando Valera, mmoja wa watu wachache walionunua nyumba katika mji wa Rio Chico, na ambaye anasita kuondoka, anasema, ile ni nyumba ambayo inauzwa kwa dola 3,000 za Kimarekani. Lakini wengi wa wamiliki walitelekeza nyumba zao tu na kuondoka. Kuna mali nyingi zilizopo katika mji huo, wengi wanaziuza kwa bei ya chini sana, au wamiliki wake wanaamua kuzitoa tu bure kwa watu walio tayari kuzitunza. Raul Lopez, ambaye alikuwa katibu wa maendeleo ya kiuchumi ya jimbo la Miranda, ambalo liko jirani na jimbo la Barlovento, anakumbuka kuwa katika nyakati nzuri nyumba hapa iliuzwa dola 80,000 za Kimarekani. Sasa nilisikia mtu ambaye alikuwa anauza nyumba zake mbili kwa dola 30,000. Lakini licha ya kuwa nyumba hizi zina kila kitu, watu wa kuzinunua hawajitokezi. Madimbwi ya maji na hata viwanja vya gofu vilijengwa, biashara ilikuwa na malipo, lakini sasa mambo yamebadilika. Nini kilichobadilika? Mambo yalianza kubadilika kwa haraka katika mwaka 2013, wakati serikali ilipoanza mchakato wa mazungumzo na makumi ya magenge ya wahalifu, ili kupigia debe mpango wake wa kuwashawishi waweke silaha chini na kuwaingiza katika jamii. Waliuita mpango huo kwa Drums of Peace, ambapo maeneo yaliyoacha ghasia, serikali ilisitisha kuwanyanyasa wahalifu na kuwapatia rasilimali ili waweze kuimarika kiuchumi bila kutekeleza uhalifu. Maeneo hayo ya amani yaligeuka haraka hifadhi ya magenge na kutoka Barlovento waliweza kutekeleza uhalifu wao katika miji ya Caracas. Anasema Lopez. Amri ilianza kutolewa kwa wamiliki wa nyumba. Kwanza walikabiliana na wizi mdogo, kwa hiyo kila wakati walipokuja nyumbani kukaa nyakati za weekend walikuta vitu vimeibiwa. Lakini baada ya muda mambo yalikuwa mabaya zaidi na utekaji nyara ulianza. Nyingi kati ya nyumba nzuri zenye vidimbwi vya kuogelea na ukarabati pekee wa vidimbwi hivyo tayari unagharimu pesa nyingi, anasisitiza Lopez. Fernando Valera ni mmoja wa watu wachache ambao hawakukata tamaa, anasema, nimewahi kuibiwa hapa mara 5, anasema. Mara ya kwanza walikuja watu kati ya wanaume 15 na 20 wakiwa na silaha ndefu na magwanda ya kijeshi. Waliondoka mlimani wakamwelekezea bunduki mke wangu na wapwa wangu, ambao walikuwa kwenye kidimbwi cha kuogelea na kuniondoa ndani ya bafu ambalo nilikuwa ninaoga. Valera anakumbuka kwamba walikuwa na mienendo ya kulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa akituamrisha na kutushughulikia kwa usahihi. Wengine walitii, walibeba kila kitu na kuondoka navyo. Wengine walikuwa wakifanya mambo yake kitaalam sana. Katika mojawapo ya wavamizi walikuwa wanaonekana wenye hasira na kumwekea kisu mke wangu shingoni mwake. Baada ya wizi mwingi makazi yake yalionekana wazi, walichukua vifaa vyake muhimu vya jikoni vya kifahari na viti kadhaa na CD player ya zamani. Sitaki kuwa na kitu chochote ambacho kinavutia wizi, kwa sababu sasa wanakuja na kuchukua kila kitu, anasema. Sawa na wengine wengi ambao walipitia hali kama yake katika eneo hilo, familia haitaki kurejea katika eneo ambalo ilikuwa ni eneo waliloota kulifanyia kuwa eneo la mapumziko yao. Polisi katika eneo la Rio Chico wameamrisha uwepo wao kwenye eneo hilo katika siku za hivi karibuni. Na Fernando anasema ameishi kwa utulivu zaidi tangu walipoweka kikosi cha makamanda wa ulinzi cha kitaifa karibu na nyumba yake. Wanapita na kumwangalia mara kwa mara.
Lakini baadhi ya mbinu za polisi zimesababisha utata na ukosoaji wa kimataifa wa serikali ya Rais Nicolas Maduro. Ofisi ya Umoja Mataifa ya Haki za Binadamu imeripoti baadhi ya visa vya mauaji ya kiholela nchini Venezuela katika miaka hivi karibuni. Serikali haikujibu ilipoulizwa na BBC kutaka kupata taarifa kuhusu tuhuma hizi. Sio kwamba ninafurahi kwamba wanauliwa, lakini ninatumai kuna utulivu, anasema Varela kuhusu mauaji ya wahalifu. Katika manispaa ya Rio Chico sio vigumu kupata majumba ya zamani ya kifahari yakigeuka kwa magofu. Matangazo ya kitalii ambayo yamebaki kwenye mtandao yanaelezea eneo la Cano Copi kama eneo ambalo utapata huduma muhimu za utalii za siku ya kuwa kimya katika fukwe. Pia katika tovuti kuna videos ambazo zinaonesha picha iliyopigwa kutoka juu ya nyumba na vidimbwi vya kuogelea, fukwe na mtandao wa mifereji ya maji inayopita kwenye eneo hilo. Huku likiwa halina wageni wa mjini wa kuvinjari, sasa ni eneo la wakulima wa kakao ambao wamealipa magenge ya wahalifu ambao Barlovento ngome yao. Wale waliobaki hapa wamelazimika kuzoea kutoweka kwa utalii, jambo ambalo limesababisha athari za mzozo wa kiuchumi kuwa hata mgumu zaidi. Quintana kwa mfano huwalisha watoto wake wawili zinazomea katika bustani yake na samaki wadogo ambao anaweza kuwavua katika mwambao ambao kwa sasa hauna watu kwa sababu mshahara wake unaweza tu kutosha kununua paketi chache tu za mchele. Anatamani siku ambazo mambo yalikuwa tofauti. Katika matamasha kitamaduni au weekend, watalii wengi walikuja na kulikuwa na watu wengi waliokuwa wakiishi na kufanya shughuli zao katika majumba ya kifahari kwenye fukwe hizi, alieleza. Huku akionyesha kwa kidole majumba yaliyobaki pweke kwenye fukwe za bahari. Wenye majumba yale walikuwa kienda kwenye paa zake mwisho wa siku kutazama jua linavotua na kunywa pamoja vinywaji huku akisikiliza muziki, anakumbuka. Walipoacha kuja waporaji walijitokeza, walipora vyoo, milango, madirisha, kila kitu. Na inaweza hata kuwa vibaya zaidi. Mara mtu anapojitokeza kuwa anaishi maisha ya kawaida, wanamnyanyasa au kumteka nyara na kumlazimisha kulipa pesa. Ni nani atakayetaka nyumba hapa? Quintana alishangaa. Chanzo cha makala hii ni BBC, mimi naitwa Ananias Edgar.